Na kusalimu salamu zikufikie popote pale ulipo duniani. Nipo hapa, kuna jambo moja nalitafakari, kuna jambo moja naliwaza na kuliwazua. Imepita wiki chache, Tanzania palitokea tukio moja ambalo lilihusisha binti aliyefanyiwa ukatili na iliyosemekana ni jeshi, ni wanajeshi wa jeshi la Tanzania. Tukio hili limetokea, kila mtu ameliona kwa ukubwa wake, limesambaa katika mitandao ya kijamii. So ninazo point kama mbili ama tatu hivi ya kulitafakari tukio hili. Pointi ya kwanza ni kwamba hili tukio limetokea kimtego sana. Vile lilivyotokea hadharani, kila mtu amelijua. Kwa watu wanaojua kuangalia kwa jicho la mbali, hii si hali ya kawaida. Lazima hili tukio limeambatana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakaihusisha nchi ya Tanzania. So kwa tafakari kama hii ilipaswa itumike busara kubwa sana katika kulitatua tatizo hili kutokana na jinsi lilivyotokea. Kwa mtu ambaye anaweza akaangalia haraka haraka hawezi kuelewa hii point ambayo naiongea hapa. Ni kwamba mpaka hili tukio limetokea, mpaka limerekodiwa, mpaka limekuja kuliki na kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ameliona, basi moja kwa moja sio tukio la kawaida, ni tukio ambalo limekuja likiwa na sababu nyingi nyuma yake. So hiyo ni point ya kwanza, kwamba tukio hili halijatokea kikawaida, limetokea kimtego katika taifa la Tanzania. So point ya pili ambapo natafakari na kuwazawaza juu ya tukio hili lilivyotokea ni kuhusu serikali ya Tanzania, kwa sababu ni tukio ambalo limetokea linaihusisha moja kwa moja serikali. Ilitakiwa wa viongozi wa serikali wale wa juu kabisa waweze kutoa ufafanuzi wa kuonyesha hisia zinazoendana na tukio lenyewe, ya kwamba wawe na nia ya kuongelea hili tatizo, kulijadili hili tatizo kwa namna ya kulitoa hili tatizo lisilete madhara ambayo limeambatana nayo. Lakini kwa hilo sidhani kama nimeona fafanuzi zilizo sahihi, fafanuzi zinazoendana na tukio lilivyotokea kutoka serikalini. Pengine wanaweza wakawa wameona ni bora walifumbie fumbie macho, wanaweza wakawa na pointi zao kadhaa katika hili tukio, labda kutafuta namna ya kuonekana lisiwachafue zaidi, wasionyeshe lile doa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakatumia namna yoyote ile ambayo wanaweza wakaitumia kuliziba ili tukio. Niseme tu ya kwamba serikali ni kitu ambacho kipo tangu miaka na miaka na kitaendelea kuwepo mpaka miaka mingi ijayo. Lakini wafanyakazi wa serikali ni watu wanaokuja kwa kipindi na kupita. So inatakiwa kuwa makini sana kama wewe unafanya kazi serikalini au upo kwenye ngazi za juu. Kuna matukio yanaweza yakaja, ukiegemea tu kuitetea hiyo serikali ambayo ni uliikuta, utaiacha, itaendelea kuwepo. Inaweza ikakuletea wewe madhara ambayo utayapata, lakini serikali isiyapate. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini unapokuwa una solve mambo. Nafikiri nimeongea hivyo, singependa kufafanua zaidi au kuelezea zaidi serikali ni nini, lakini kwa sababu hili swala linahusisha watu, nitaongelea kuhusu watu. Pointi ya pili katika hili, ninavyoendelea kuwazawaza, kuwazua na kufikiri lilitokea tokeaje, nakuta kuna kitu ambacho kuna namna nyingine inahusishwa na jeshi. Jeshi linahusishwa ya kwamba wanajeshi wake ni wahusika walengwa moja kwa moja katika kulifanya tukio hili. Na vile vile Kwa sababu jeshi ni kitu ambacho kilikuwepo miaka na miaka na kipo na kitaendelea kuwepo, lakini wanajeshi wanakuja na kupita. Nilitegemea wanajeshi waweze kutoa fafanuzi zinazoendana na hisia za tukio lilivyo, ili kutoa kabisa mzizi wa tukio hili ambao unaweza ukawa umekuja na madhara fulani ambayo pengine wao hawajayaona. Lakini kwa mtu ambaye anaweza kufikiri tu kwa fikira za kawaida jinsi tukio lilivyotokea, lazima utakubali ya kwamba kuna madhara nyuma yake linayakokota tukio hili. Kwa hiyo ilitakiwa busara katika kulisolve tatizo hili, busara tena iwe kubwa kwa hasa hivi vitengo ambavyo vimehusishwa na hili tukio. Busara ambayo mimi nadhani jeshi lingefanya ni kukata pale palipooza ili palipobaki paweze kusalimika, lakini kujaribu kuzibaziba, kupotezea au kutumia ubabe na kulindana katika vyeo au kuwachukulia hawa watu labda ni nani aliyefanya hili tukio tuweze kulipoteza kwa namna hii, haitasaidia. Hii itakuwa sawasawa na ule mfano wa mtu ambaye anachukua mkaa wa moto unaowaka anaushika kwenye viganja vyake akizani anaweza akapotezea, lakini amini usiamini, ule moto utakuunguza tu na madhara utayaona. So ni hivyo ya kwamba kama hili tukio kweli limetokea na wahusika ni wale wale walioshtumiwa, basi kulipuzapuza na kulipozapoza yale mabaya lililokuwa linayakokota hili tukio, hakika yataonekana tu. So nafikiri hiyo ni kitu ambayo inatakiwa kuwa makini sana. Hizo ni point tatu ambazo mimi nilikuwa nimeona niziwazewaze ya kwamba hili tukio limewahusisha serikali, jeshi na wanatakiwa waweze kulitatua vizuri kabisa, ya jinsi tukio lilivyotokea na namna ambavyo limetatuliwa kidogo inaleta mshangao. So nini kinaweza kutokea kutokana na tukio hili? Kitakachoweza kutokea kutokana na tukio hili, kwa sababu halijatatuliwa sawa sawa kiufasaha, yani kutatuliwa kwake litakiwa litatuliwe hadharani, kwa sababu ile tu limekuja hadharani haliwezi likatatuliwa kimya kimya kwa siri, litakiwa litatuliwe hadharani. Kwa hiyo kama halijatatuliwa likatatuka vizuri, amini usiamini, wala haina haja ya kuniita mimi nabii, madhara yake tutayaona. Na pole pole, kama ni mtu wa kutafakari mambo na kutazama na kuona mbali kwa jicho fulani, unaweza kuanza kuona ya kwamba mpaka sasa kuna matukio yameanza kupangana, yanaendana kabisa na hili tukio. Hata wanaonyoshewa kidole ni wale wale, jeshi, jeshi la polisi, serikali. Yani matukio yanakuwa yanajiseti kwa namna hiyo. So nafikiri ni vyema kukata pale palipooza ili donda ndugu lisiendelee kukaa. Mimi naamini haya matukio yatakaposongana kuna wakati yatajam. Sasa hapo ndo utaamini ya kwamba kuna tukio ambalo lilifanyika alikutatuliwa vizuri ndo limesababisha madhara haya yote. Mimi kwa kama ushauri tu, tusifike huko. Tujaribu kama kwa hisia kweli, kwa hisia ya ndani, tusikubali kuacha matukio kama haya yanapita bila kuchukua hatua zilizo sahihi. Chukuliwe hatua, sheria ipate mkondo wake, kama ni yule binti apate kupata haki yake, ili matukio kama haya yapate kuogopa katika nchi. Unajua pale panapouma ukipatibu kwa kutumia, usipaonee huruma. Kama ni kidonda kioshe, hata kama kinauma kitakusaidia, ila ukikilealea baadaye kitaota usaha, tatizo litakuwa ni kubwa, hatari itakuwa ni kubwa sana. So kwa kuipenda nchi, kwa kupenda maisha yetu, mimi ningesisitiza tuangalie utu kuliko kuangalia hivi vyeo, kuliko kuangalia hizi organization. Nakwambia haya, hizi serikali zimeanza miaka na miaka, haya majeshi yameanza miaka na miaka, na watu wamekuja wamepita kwenye hayo maeneo. So ni uamuzi wako kama uko kwenye hivi vitengo, unataka kupitaje? Unataka kupita ukilifurahisha jeshi, ukifurahisha serikali, huku ukiharibu maisha yako kwa kutokufanya haki, hiyo ni uamuzi wako. Lakini yapo mafunzo mengi ukiangalia watu waliofanya kwenye serikali, hasa kwenye majeshi, wale waliofanya hovyo yaliwakuta mambo ya hovyo. Yaani mambo ya hovyo ukiyafanya yatakukuta, haijalishi uko kwenye kitengo gani. Kwa hiyo nifikiri ni Busara tuweze kufanya vitu kama binadamu, kama watu ambao tunaweza tukatatua matatizo bila kuangalia mazingira yanayotuzunguka ili kuweza kulinda maisha yetu na maisha ya watu wengine, kwa sababu haya matukio, amini usiamini, likikosewa lisitatuliwe vizuri hapa, litasonga mpaka vizazi na vizazi watakuja kuteseka kwenye matukio kama haya. Yangu ni hayo, niliona nitafakari, nionyeshe hisia ninavyoongea na namna ninavyowaza. Ni kwamba naangalia tu namna gani mambo yanatokea na namna gani mambo yanaenda. So naamini kikubwa kabisa ni kutenda haki. Hiyo ndio inajenga maisha, huo ndio msingi wa uhai na ubinadamu. Basi nikushukuru wewe kwa kunitazama na kwa kunisikiliza. Kama umenielewa, kama haujanielewa, unaweza ukaandika kwenye comment kama una swali au kama una point ya kuongezea, itakuwa ni vyema zaidi. Nikuache, endelee na shughuli zingine mpaka next time. Ciao.